Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Mgogoro kati ya Russia na Ukraine umeendelea kwa zaidi ya muongo mmoja sasa, na bado unaonekana kutokuwa na dalili ya kumalizika. Kile kilichoanza kama hatua ya ghafla mwaka 2014 leo hii kimegeuka kwa vita vya muda mrefu vyenye athari kubwa si tu kwa nchi hizi mbili, bali pia kwa bara la Ulaya na dunia nzima kwa ujumla. Mwaka 2014 Rais wa Russia Vladimir Putin alichukua hatua ya kwanza ya uvamizi dhidi ya Ukraine kwa kuikalia peninsula ya Crimea. Hatua hii ya kijeshi ilifanyika kwa kasi ya kushangaza zaidi, na ndani ya muda mfupi Moscow ilifanikiwa kudhibiti eneo lote la Crimea. Uvamizi huo ulisababisha mapigano ya kumwaga damu na kusababisha wasiwasi mkubwa katika jamii ya kimataifa, kwani ilivunja sheria za kimataifa na mikataba iliyokuwa ikiheshimu mipaka ya Ukraine. Baada ya Crimea, macho ya dunia yalielekezwa katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine, hususani huko Donbas. Hapa ndipo Russia ilipoanza kuunga mkono vuguvugu la waasi waliotaka kujitenga, hasa katika mikoa ya Donetsk na Luhansk. Vita vya muda mrefu vikazuka, na ndani ya kipindi cha miaka 8 Ukraine ilipoteza zaidi ya watu 14,000 wakiwemo wanajeshi na raia. Mwezi Februari mwaka 2022, Putin alifanya uamuzi mkubwa zaidi wa kijeshi. Vikosi vya Russia vilivamia Ukraine kwa wingi, vikifika hadi viunga vya mji mkuu wa Kiev na kukamata maeneo makubwa ya kusini mwa nchi hiyo. Aidha, Russia ilijitanua katika majimbo ya Zaporizhia na Kherson, na katika kilele cha mafanikio yake ilifanikiwa kudhibiti karibu asilimia 27 ya ardhi yote ya Ukraine. Hata hivyo, ukinzani wa jeshi la Ukraine pamoja na msaada mkubwa kutoka kwa washirika wa magharibi ulifanya Hata hivyo, ukinzani wa jeshi la Ukraine pamoja na msaada mkubwa kutoka kwa washirika wa magharibi ulifanya Russia kushindwa kuimarisha udhibiti wake. Kufikia mwaka 2025, Russia inadhibiti takribani asilimia 20 tu ya eneo lote la Ukraine. Ingawa majeshi yake yanaendelea kusonga mbele huko mashariki, kasi yao ni ndogo mno na gharama yake ya kijeshi na kibinadamu ni kubwa sana. Mkoa wa Donbas bado ni kiini cha mvutano mkubwa. Putin anataka udhibiti kamili wa mikoa yote ya Luhansk na Donetsk. Hata hivyo, maeneo muhimu kama Kramatorsk na Sloviansk bado yapo mikononi mwa Ukraine. Kwa Kiev kuyakabidhi maeneo haya kutamaanisha kwamba kusaliti juhudi za maelfu ya wanajeshi waliopoteza maisha wakiwalinda wananchi wao. Rais Volodymyr Zelensky ameweka msimamo wazi kwamba Ukraine haitaondoka Donbas, kwa kuwa Moscow inaweza kutumia eneo hilo kama ngome ya kushambulia nchi nzima. Kwa upande wa Russia, kuuteka mkoa huo kungechukuliwa kama ushindi wa kisiasa na wa kijeshi licha ya hasara kubwa iliyopatikana. Mikoa ya Zaporizhia na Kherson iliyotekwa mwaka 2022 pia imekuwa sehemu muhimu ya mazungumzo yanayotarajiwa. Lakini ukweli ni kwamba ni vigumu sana kuiona Russia ikiachia maeneo haya kwa sababu ya umuhimu wake wa kistratejia, hususani katika bahari ya Azov na bahari Nyeusi. Daraja la Kerch linalounganisha Russia na Crimea limekuwa kiungo cha msingi katika kudhibiti eneo hili. Kwa upande wa Ukraine, kusalimu amri na kukubali kupoteza mikoa hiyo ni sawa na kukubali kupoteza njia muhimu za kiuchumi na za ulinzi. Kwa Ulaya na Marekani, kuruhusu Russia kutawala maeneo haya kutaonekana kama kuvunja misingi ya sheria za kimataifa na kuwapa nguvu watawala wenye mielekeo ya kupanua mipaka kwa mabavu. Hadi kufikia Agosti mwaka huu, mazungumzo ya kusitisha vita bado hayajazaa matunda. Rais Zelensky anasisitiza kuwa usitishaji mapigano bila masharti ndio njia pekee ya kuleta suluhu. Washirika wa Ulaya pia wanapiga debe suluhu ya amani. Wakati Marekani kupitia Rais Donald Trump imekuwa ikijaribu kupatanisha pande hizo, ingawa matokeo yake bado hayajajulikana. Changamoto kubwa ninayoiona hapa ni kwamba kila upande una misimamo mikali. Kwa Moscow, kusogea mbele na kudumisha udhibiti wake ni ushindi wa kisiasa na uthibitisho wa nguvu. Kwa Kiev kujisalimisha au kuitoa sehemu yoyote ya ardhi yake ni usaliti wa taifa na wananchi wake. Kwa sasa majadiliano kuhusu mipaka ya siku zijazo yanaonekana kuwa mbali. Pengine yatafanyika pale ambapo mapigano yatapungua au kusimama kabisa, na pale ambapo usalama wa Ukraine utahakikishwa. Kwa mtazamo wa jumla, mgogoro huu umekuwa mfano halisi wa jinsi siasa za nguvu za mataifa makubwa zinavyoweza kusababisha mateso ya muda mrefu kwa wananchi wa kawaida. Ikiwa hakuna suluhu ya haraka, dunia inaweza kushuhudia vita hivi vikiendelea kwa miaka mingi ijayo, huku kila upande ukiendelea kushikilia msimamo wake. Mimi naitwa Ananias Edgar.